Ujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Naam, karibu asubuhi ya leo tuweze kuingia katika neno letu hii leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu amekulinda, amekuhifadhi. Ni siku ya Friday, twamshukuru Mungu kwa wema wake hapa nilipo, na hivyo basi labda kule uliko ni siku tofauti, lakini Mungu atukuzwe katika hali zote. Karibu tuingie katika himizo letu hii leo, na kuna jambo ambalo nahisi tuweze kusemezana kwa pamoja katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 kuanzia mstari wake wa kwanza hadi mstari wake wa tusome mpaka 6, verse 1 to verse 6. Nafikiri hapa itakuwa sawa. Mathayo sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 6. Mimi hapa ni VMM, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kujiunga pamoja nasi, hakikisha kwamba hujaondoka kwenye YouTube channel hii pasipo kusubscribe. Ni support kupitia kwa kusubscribe, ili basi tuwe marafiki na zaidi. Pia unapo subscribe, ukiclick tu neno, ni click tu kwa neno subscribe iko hapa chini. Iwapo uambiwe sign in, then sign in na Gmail account yako. Kama hutaambiwa hivyo, then endelea tu click thumbs up, inamaanisha like. Kuna alama ya kengele, just click hiyo ndio kuwa notified every other time tunapoenda live. Na kando na hayo, hapa juu kuna link, highlight, copy and share, then weka comment yako hapa chini, ni itakuwa vema tena zaidi. Karibu tuenende kwa pamoja asubuhi ya leo. Subscribe. Unapo share unanisaidia, tunahubiri injili pamoja, tunakuwa we are partners katika kuhubiri injili, tunahubiri injili pamoja. Maana kuna mtu anaweza kuwa anapitia jambo ambalo labda si rafiki yangu mtandaoni na hangenifikia, na wewe ukikopi na upaste kwa status yako, kwa page yako na kadhalika, then mtu anafikiwa mwenye mimi singefikia. Na hivyo basi ndio tamanio langu kwamba injili hii itembee kote kokote. Naweza zungumzia kitu ambacho ukiangalia vizuri unaona ndio kinakuhusu, na pia kuna rafiki yako ambaye ungependa pia apate kujifunza hilo, pia una share na yeye, nitakuwa rahisi sana. Kwa hivyo nisaidie tuhubiri injili ya Yesu Kristo, tusambaze habari njema kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Naam, katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 11 mstari wake wa kwanza hadi wa 6, Biblia inasema hivi: Yesu alipomaliza kuwapa wanafunzi 12 maagizo, alitoka hapo akaenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao. Mstari wa pili, Yohane Mbatizaji akiwa gerezani alipata habari juu ya matendo ya Kristo. Basi Yohane akawatuma wanafunzi wake wamuulize, je, wewe ni yule anayekuja au tumngojee mwingine? Yesu akawajibu, nendeni mkamwambie Yohane mambo mnayoyasikia na kuyaona: vipofu wanaona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Heri mtu yule ambaye hana mashaka nami. Wow. Heri mtu yule ambaye hana mashaka nami. Na nikawa natafakari tu kuhusu andiko hili. Unajua Yohane amefika mahali amepelekwa jela. Na baada ya kupelekwa jela amefika mahali anaanza kuuliza maswali. Endeni muulize. Maana anaweza akafika kuna uwezekano mkuu, especially wakati ambapo unapitia jambo fulani, kuna uwezekano mkuu ukafika mahali ukawa na mashaka. Mashaka kivipi? Je, Mungu bado ako nami? Ukipata mtu kwa mfano amefika mahali kama vile Ayubu alifika mahali, mambo yamemsonga, mambo yamemsonga mpaka Ayubu anafika mahali anaanza kutubu, mpaka anatubu dhambi ambazo mwenyewe anajua hajatenda, lakini anatubu tu, anafikiria pengine ni dhambi nilitenda, pengine kuna kosa nilifanya. Anatubu tu, anatoa sacrifice, anafanya mambo kwa sababu anafikiria ni dhambi. Na nikawa na tafakari kwamba wakati mwingi tunapopitia jambo fulani, shetani huja kutuletea what we call doubt, shaka ndani mwetu, analetea mashaka. Na let me tell you, wakati unapitia changamoto alafu shetani alete mashaka na uyabebe vile ambavyo ameyaleta, kwa hakika kutoka katika hali hiyo itakuwa vigumu sana, maana ndio nia ya shetani. Kama alienda akamjaribu Yesu, sembuse mimi na wewe, hey, atatushughulikia vizuri. Lakini uzuri ni kwamba Yesu akasema, nimeshaushinda ulimwengu, nanyi pia mtashinda. Ndio kuna dhiki na kadhalika, lakini nishaushinda ulimwengu. Kwa hivyo kuwa na furaha kwamba ashashinda ulimwengu, na since we are Christians, Christ like, then tutashinda pia nasi. Kwa hivyo usikate tamaa.
Jambo lote. Naam. Kwa hivyo basi inapoangalia pale wakati ambapo Yohana Mbatizaji labda angekuwa na maswali, nafikiria tu yaandikwa pale, nafikiria anaanza kujiuliza, ai, mimi hapa nitawahi toka kweli? Na huyu Yesu alinisahau ama? Na kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Kwa hivyo akawa na maswali mengi, nafikiria tu hayo mawazo yangu. Na ndiposa basi akatumana akasema, ili mtu aanze kuuliza maswali, kuna mashaka kwa nayo. Kuna mfano niruhusu nitumie kwamba wakati mmeoana mko wawili, alafu mmepata mtoto, alafu mme afike mahali aseme nataka tufanyie mtoto DNA. Ameangalia akasema, huyu mtoto wetu acha tumfanyie DNA. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba anashuku si wake. Anashuku. Kwa hivyo ili Yohana afike mahali aanze kuuliza maswali, alikuwa na mashaka yake tu. Alikuwa na mashaka, kwa hivyo anataka kujua ukweli. Anyway, ni vizuri sometimes kuuliza upate kujua ukweli, lakini wakati mwingine the main thing yenye shetani hutaka kwetu si kujua ukweli, ni kuwa na hayo mashaka, tuwe na doubt. And you know, without faith, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Huwezi kumpendeza Mungu. Kwa hivyo tunahitaji faith, kuwa na imani ndio tumpendeze Mungu. Kwa hivyo wewe ambaye huna imani, unafanya tu vitu kivi hivi tu, kitokea kile kitatokea, Mungu akipenda, haumfurahishi Mungu, hampendezi Mungu kabisa. Maana without faith, haya, acha tusiende kule, tuongee kuhusu imani. Kwa hivyo katika andiko hili ambalo tumesoma, tumeona akauliza, na alipouliza, Mungu naye ni wa ajabu, anajua kitu cha kufanya ili kudeal na na doubts zilizo ndani mwako, kuondoa hizo doubts. Mungu anajua. Akawaambia, si kwamba alijibu hapana, ni mimi, oi, endeni mwambie miujiza inafanyika. Mtu mmoja huwa anasema, you will never go wrong with results. You will never go wrong. I remember mhubiri mmoja, Askofu Harrison Ng'ang'a, wakati mmoja alisema alienda kule mashinani, eneo moja la nchi hii, kuhubiri Injili, na wana kanisa kubwa, lakini attendance the first day was very poor, very poor. Kwa hivyo akashindwa, watu hawajakuja kwa mkutano, na akaomba Mungu. Mungu akampa ishara moja. Kuna mtu mmoja, and I'm just cutting the long story short. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa mgonjwa, alipata ajali na akaaga dunia. Alipoaga dunia kwa ajali tu, akimguza hivi, naona vile wale madiko wanaenda wanaguza, sijui wanaguza wapi, akagundua kwamba heart iliacha kugonga. Kwa hivyo that person was dead, completely dead. Kwa hivyo polisi wakaja wakaangalia wakasema huyu ameaga, kwa hivyo tupeleke mochari. Lakini mwenye huyo mtu ambaye alikufa akasema hapana, huyu hatupeleki mochari. Wakaunza akasema no, nataka nipeleke kwa Bishop Harrison Ng'ang'a, yupo kuna mkutano hapa mkubwa. Wakabeba, yeye ako pale amemaliza ibada, wakasema acha leo tukule tu hapa church sote pamoja. Wakakula pale kwa ofisi. Baada ya kumaliza sasa, wanaangalia wakiongea kidogo kwa church, wanasema see, hii ndio project tuko nayo. Wanaongea tu ile kubond kidogo. Watu wakatokea kadhaa huko, wamebeba mtu, wakaingia kanisani. Na saa hizo wakamwambia, Bishop, nataka kuombea huyu mtu amekufa, tunataka kumwombea afufuke. Bishop akaangalia. To cut the long story short, of course there is a story. Alielezea what happened. Kwanza hata mwenyewe akafikiria kujishuku kidogo, kwa sababu anajisikia akiwa na ujasiri wakati amefunga na kuomba, lakini saizi amebomoa chapati, alipewa chapati amebomoa, akashindwa itakuwaje. Lakini in the long run Mungu alimwezesha, akaombea huyo maiti akafufuka. Alipofufuka, yani anasema alibaki church peke yake. Polisi na hao watu walikuja nao wakatoka wakipiga kelele, hey, amefufuka. The following day anasema hiyo church ni kubwa, inabeba several thousands, lakini ilikuwa haina space ya watu kuingia. Results, you can't go wrong with results, kwa sababu watu waliona ushuhuda kile Mungu ametenda, wakaenda wakishuhudia wengine. Hao wengine wote walikuja wakajaa mpaka kwa madirisha. Watu wamejaa church mpaka wengine kwa madirisha, wamekuja mkutano ukashona hivi. You will never go wrong with results. Kwa hivyo unapoangalia pale Mungu, Yesu akatuma akamwambia, mwambie haya yametendeka, haya na yale, yani kuonyesha results kwamba mimi ndiye, lakini sitaki kusema, hakusema. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, napoangalia pale alideal na doubt ambayo nani alikuwa nayo, labda alikuwa nayo kwa mawazo yangu, Yohana Mbatizaji. Niruhusu nikupe mfano mwingine mmoja kwenye Biblia. Unapomwangalia Yesu, alifika mahali shetani anakuja anamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha hii, fanya hivi, ruka, utalindwa na malaika, fanya. Kwa hivyo anamwambia kitu ambayo kwa maandiko kidogo, lakini anamcheza.
In short, alikuwa anataka si kwamba Yesu atengeneze mawe mkate akule, kwani Yesu si ni Yesu, lakini kila alitaka amwekee doubt, amwambie by the way, hata kama unaringa, huyu Yesu si baba yako. Kama we kabisa real, we si mwana wa Mungu real. Ndio sasa kama angefanya hivyo, anza kumwambia you see, hata unasikia yule mama alipata mimba na hata hakuwa na mzee, kwa hivyo yeye si mwana wa Mungu, we ni mwana wa Mary. Ama mwambie ama Joseph alikuwa amehusika, amepatana na Mary, kwa hivyo maybe wewe si mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Joseph. Wewe ni kwa hivyo angetafuta tu mbinu, lakini Yesu naye akajua, naye pia akamjibu na imeandikwa. Kwa hivyo nia ya shetani mara nyingi anapotuletea mambo ya aina hii ni kutufanya tuwe na mashaka, na tukiwa na mashaka then hatumpendezi Mungu, na kama hatumpendezi Mungu basi hatuko karibu naye vile. Kwa hivyo kuna uwezekano shetani akatuchapa na farao na akatumaliza. Huwa ana scheme, the devil is a schemer. Kwa hivyo usipokuwa makini ataskim polepole, kabla ugutuke utakusha hii imeenda, utakushaenda. Kwa hivyo sinapoangalia pale, kuna mtu asubuhi ya leo ambaye kuna hali unapitia na hali hiyo imeanza kuweka doubts. Shetani anaweza kuambia, hey, wewe ni kama hukusoma vizuri, wewe ni kama hujaokoka vizuri, wewe ni kama hii ndoa haitadumu, wewe angalia, unaona wanaume weupe, ai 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 ai, huyu hawezi kuwa faithful kwa ndoa. Yes, unaweza kufikiria hivyo, na umeolewa. Mwanadada huyu mke wako ni msupu sana, hawezi kuwa anaenda tu kwa barabara hakuna mtu anamkatia. Yaani kuna vitu vinakufanya vitu za kijinga kijinga saa zingine, lakini shetani anakupa mashaka mpaka unamshuku mke wako na hakuna kitu, unamshuku mume wako na hakuna kitu, mpaka mnafika mahali. Do you know, have you ever heard of a story? Nilisikia mmoja akisema, mimi mke wangu huwa ananishuku mpaka yani nimefanya sijafanya ananishuku. So akasema ni heri basi nifanye tu kabisa cha ukweli, nifanye tu ndio akinishuku ananishuku cha ukweli. Huyo ni shetani, anaingiza polepole kama pua, kidogo kidogo uso, kidogo kidogo kichwa, haya mabega yameingia, ndio huyo ameshaingia mzima. Nasema kivipi? Unajua anaongea kuhusu kama vile tulikuwa naambiwa kuhusu twiga, kukinyesha anaweza kuja aseme wacha niingize tu kichwa, ni save kichwa. Akishaka kichwa kidogo kidogo anaingiza mwili, akiingiza mwili anabomoa nyumba yako, kwa sababu yeye ni mrefu sana, hawezi toshea kwa nyumba yako. Mwishowe mnajipata nyote mko kwa mvua. Kwa hivyo nasema nini pale? Nasema kwamba kusudi la shetani ni kutaka kutuvunja moyo. Samahani pale kidogo. Naam, kusudi la shetani ni kutaka kutuvunja moyo. Anataka tufike mahali tukate tamaa, anataka tufike mahali tuwe na doubts, tuwe na mashaka. Yaani una kitu lakini huamini. Unatoka unaenda safari lakini unasema na leo nitafika kweli. Ushasikia mtu akisema na nilikuwa nimefeel tu, amepata ajali alafu nilikuwa nimefeel tu. Mara nyingi ni shetani ameweka doubt ndani mwako. Then unapoweka doubt ndani mwako unaanza sasa, unapoweka unakuwa humpendezi Mungu, na kwa kutompendeza Mungu unakuwa uko mbali kidogo. Maana yafaa tumsongee na tusongee. Ukisonga mbali basi vivyo hivyo tu. Kwa hivyo ikawa kama basi umefika mahali umpendezi Mungu, then uko mbali kidogo. Then mwisho shetani anatumia tu hayo mawazo yako kutengeneza something ambayo inakuathiri later. The Bible says, as a man thinketh so is he. Kwa hivyo unapofikiria na kuwaza na kuwaza hivyo ndivyo unajenga kitu, taswira inajengeka, alafu hicho kitu kinakuja kutokea, unakipa uhai, alafu kinatimia. Ndio nia ya shetani. Hana vitu zake, ana build tu kwa kile uko nacho. Kwa hivyo kuwa makini sana. Nia yake kuu ni kutaka uwe na mashaka ndani mwako. Alimjaribu Yesu, sembuse wewe na mimi. Kwa hivyo kila ambacho utafanya, wacha tumtumainie kikamilifu. Wakati hali kama hizi zinatokea, wacha turejee kwake tukijua kwamba ndiye suluhisho katika maisha yetu. Kwa hivyo usije ukakata tamaa, tumtumainie Bwana na anatenda wema. Napoangalia pale, Mungu anajua vile anavyoondoa mashaka ndani mwetu, na ni ombi langu kwamba kwa vyovyote vile ambavyo vimekuja kujaribu mashaka, kutuletea mashaka ndani mwetu, kutuletea doubt, Mungu atupiganie, atusaidie, atupe hekima, maana mashaka yana madhara mengi. Mungu atusaidie ili tusipatwe na hayo madhara ya mashaka. God bless you. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Bado Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema. Tuadiane tena wakati ujao panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Ni wapo ungependa kusemezana nami pale, tuombe pamoja, tutiane moyo. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Yani 0722 24 39 49. Ukienda pale semezana nami, unaweza tuma SMS, WhatsApp call, piga pia simu, ni sawa, inaruhusiwa. Kwa hivyo 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Waweza nitia moyo pia kama unataka tuombe pamoja. Waweza niambia Victor, leo ni Friday, kula kanyama choma mahali ni sawa. Kwa hivyo inaruhusiwa, feel free kwa nambari hiyo 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. God bless you. Ni hapa ni VMM, nawapenda sana. Bye bye, shalom and God bless you. Subscribe, eh? Nisisahau kwamba kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, hakikisha kwamba umesubscribe. Kuna tu neno hapa chini subscribe. Click kwenye neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu, just highlight, copy and share. Weka comment yako hapa chini, sema tu amen kama ndio unazungumzia, au comment yoyote ile ambayo unayo. Karibu sana, tusemezane kwa pamoja. Kwa hivyo click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell ndio kuwe notified every other time tukienda live ama tukiupload chochote, na vile vile pia click thumbs up, inamaanisha like. Alafu hapa chini kuna comment section, weka comment yako yoyote pale, ama unatizama pia ukiwa wapi nijuze. Alafu hapa juu kuna link, just highlight, copy na share. Nisaidie tuhubiri injili kwa pamoja, na Mungu akutende wema. VMM, ukipenda Victor Mandala, ni ombi langu asubuhi ya leo kwamba Mungu akuondolee hali yoyote ya kuwa na mashaka ndani mwako, maana mashaka haya ukiwa nayo yana madhara mengi sana, yatakunyima vitu vingi sana. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Shalom and God bless you. Bye bye. Love you.